Paulo anawaandikia Wagalatia, anamwambia na matendo ya mwili, watu wanaotembea kwenye mwili, watu wanaoishi kwenye mwili, watu wanaofuata mwili wanafanya vitu hivi.
Yes. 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 Amen.
Na katika vitu anavyovitaja anataja fitina.
Hallelujah.
Na sisi tukiwa kama watu wa rohoni, sisi tukiwa watu tuliookoka, tunaoenenda katika roho, fitina haitakiwi kutajwa katikati yetu.
Hallelujah. Yes. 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 Amen.
Anasema matendo ya mwili ni haya, anataja na fitina kati ya matendo ya mwili.
Yes. Hallelujah.
Na sisi sio watu wa mwilini, ndugu zangu, sisi ni watu wa rohoni.
Amen. Yes.
Sisi ni watu tunaoenenda katika roho.
Hallelujah.
Sisi ni watu tunaotembea tukiongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Hatuwezi kufanya matendo haya na fitina haiwezi kuwa katikati yetu.
Amen.
Fitina ni kitu gani?
Yes.
Fitina ni hali ya uchongezi. Fitina ni uchongezi. Fitina ni hali ya kumtafuna mtu kwa siri.